Sifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, tupate simulizi ya maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia, tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mtakatifu Rita alizaliwa mwaka 1381 huko Kashia, Italia. Alibatizwa akaitwa Margarita. Tangu utoto wake aliazimia kumtumikia Mungu katika konventi ya Mtakatifu Agustino huko Kashia. Lakini alipokuwa na umri wa miaka 12 alilazimishwa na wazazi wake kuolewa na kijana mmoja tajiri. Mume wake alikuwa mtu katili sana. Alikaa naye kwa miaka 18. Alimvumilia mumewe na daima hakuchoka kumwombea yeye na wanawe. Katika mwaka wa 18 wa ndoa yake, mume wake aliuawa katika ugomvi. Watoto wake wawili wa kiume walipokuwa walinuia kulipiza kisasi kwa kifo cha baba yao. Jambo hili liliuongeza uchungu wa Rita mama yao. Aliomba sana ili wasilifanye hilo jambo waliloliazimia kufanya. Sala yake ilisikilizwa na Mungu. Wanawe hao waliugua kiasi cha kutoweza kulipiza kisasi. Baadaye walikufa katika hali ya neema, tena walimsamehe aliyemuua baba yao. Kifo cha wanawe wawili, Rita alibaki peke yake. Basi aliamua kuingia katika konventi ya Mtakatifu Agustino wa Kashia. Akaanza maisha ya kitawa kama alivyokuwa amenuia tangu awali. Katika konventi aliwatii wakuu wake kama alivyozoea alipokuwa bado msichana na mama wa nyumbani. Alionyesha huruma na wema kwa jirani, hasa kwa watawa wenzake waliokuwa wagonjwa. Kwa sala zake aliwaongoa Wakristo wazembe na wengi walitubu kwa kuona mifano yake. Tangu utoto wake, Rita wa Kashia alikuwa na ibada maalum kwa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pengine akiyatafakari, roho yake ilishikwa kabisa na mambo ya mbinguni kiasi kwamba viungo vyake vililegea na fahamu ikampotea. Siku moja, ndugu zangu, aliposikia hotuba kuhusu taji la miiba la Yesu, alijiona kana kwamba alikuwa amelivaa taji hilo. Kweli baadaye alipata donda kubwa kwenye paji la uso. Kwa sababu ya donda hilo alitengwa na wenzake. Inasemekana kwamba lilipona mwaka 1450 alipokwenda kuhiji Roma, lakini baada ya kuhiji ilimrudia tena. Mwisho Rita aliugua sana, akafa tarehe 22 Mei mwaka 1457. Alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1900. Watu wengi waliomba msaada wake hasa katika shida kubwa sana. Katika maisha na wito wake, Mtakatifu Rita na daima Mungu amekuwa msaada na kimbilio lake katika shida, magumu na changamoto za maisha yote. Yote haya akayatumia kuwa ni chachu ya utakatifu wake. Kwa hiyo kila mbatizwa anaitwa kuhamasishwa kuwa ni mtakatifu kwa kujikita katika tunu msingi za maisha ya kiinjili na utu wema ili kuyatakatifuza malimwengu. Lakini ili kufanikisha azma hii, kuna haja kwa waumini kushikamana na kushirikiana na Kristo katika maisha yao. Sala, tafakari ya neno la Mungu na matendo ya huruma ni kati ya mambo yanayoweza kumsaidia mwamini kuchuchumalia na kuambatana utakatifu wa maisha kwa kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya huduma kwa jirani inayojenga mshikamano, umoja na undugu. Mtakatifu Rita wa Kashia ni mfano bora wa kuigwa katika kusamehe na kusahau bila kulipiza kisasi. Ni mfano wa upendo wa kindugu unaofumbatwa katika msamaha wa kweli, sala na toba ya ndani. Waumini hivyo wanahamasishwa kuwa ni wajenzi na mashuhuda wa ufalme wa Mungu. Mtakatifu Rita wa Kashia awe ni mwombezi wa familia zinazokabiliana na changamoto na matatizo mbalimbali. Kwa kupitia maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, sisi kama waumini tuwezeshwe pamoja na watu wenye mapenzi mema na pia tujenge mshikamano wa upendo. Pia tulinde, Tutetee na tuweze kushika Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Tumsifu Yesu Kristo.